Karibu Abdul Suleiman Sopu, karibu Dar es Salaam. Wakati unaingia jijini, ndugu yangu Farihani hakuwepo, alikuwa Morogoro. Ikiwezekana basi irudiwe. Lakini kama Waswahili wastakishari wasiopenda shari wanataka kufahamu wapi nilipo, basi waambie nipo kanisa la Mtakatifu Petro, napitia somo la leo huku nikimtafakari Abdul Suleiman Sopu, na nitakapohitaji tafakuri nitafungua Mathayo 17 aya ya kwanza hadi 13. Nalikumbuka somo lile kuhusu wanafunzi watatu wa Yesu, namkumbuka Petro, Yakobo na Yohana wakiwa na Yesu kuelekea mlimani. Naweka nukta, kisha namkumbuka Abdul Suleiman Sopu. Basi wanafunzi hao watatu watakaopaswa kuja nao Dar es Salaam ni nidhamu, bidii na kujituma. Asiwasahau wanafunzi hao wakiwa bandari salama. Nakumbuka kwenye somo la Mathayo, namkumbuka vyema Yesu alitokewa pamoja na Musa na Eliya. Ndipo hapo ilikuja stori nzuri ya kuhusu vibanda vitatu. Ikikupendeza Abdul, kibanda cha kwanza kabisa kifungue ndani na uingie, jisikie huru. Humo kuna picha Ibrahimu Ajibu, kuna picha ya Mrisho Ngassa. Zibebe hizo, ziweke nyuma ya mfuko wa begi lako. Hadithi yake nitakupa kibanda cha pili. Abduli mwanangu, kwenye hicho kibanda cha pili, nyumba ya huo msonobari, futa vumbi la kufuli, kisha ingia ndani, weka picha ya Jibu mezani na Ngassa, kisha jitazame kwenye kioo kikuu. Ewa, kwenye kioo ni Abdul Suleiman Sopu, paswi kuwa mwingine. Utaweza kuitunza hiyo sura mpaka mwisho wa mpira? Ikiwezekana ukiwabeba wale wanafunzi watatu, bidii, nidhamu na kujituma. Naam, ndiyo njia pekee ya kufanya kutoingia hospitali kufanya upasuaji wa huyo Abdul unayemuona kwenye kioo. Ziache picha hizo mezani na utakapotoka usifunge mlango, uache wazi tena, kila mtoto apite aje aone, ajitazame yeye wa leo na kesho kupitia hao pichani. Nipo kwenye kibanda cha tatu Abduli, humo ndani usiingie, zunguka tu pembeni, kisha chungulia ndani. Unamwona nani? Huyo aliyevaa gloves ni Aishi Manula, anayevaa soksi ni Erasto Nyoni, na anayesali huyo ni Shomari Kapombe. Umewaona? Huyo anayechati ni Salumu Abubakari Shwaboi. Nisamee Abduli, bahati mbaya hatuna ufunguo wa kuingia humo. Nenda katafute, sijui umepotelea Sokoine au Taifa, sijui Nyankumbu au Kirumba, sijui Lulu au Manungu. Nenda Abduli, nenda katafute, siku ukiupata ufungue tena kuingia ndani na kuwasalimia hao. Kila laheri Abdul Sopu. Endelea kusubscribe na kulike channel yetu ya Mtika Sports ili wa kwanza kupata taarifa tetesi za usajili pamoja na makala zetu mbalimbali ambazo tunakuwa tukikuwekea hapa. Nizidi kukushukuru sana kwa ambaye bado nguvu yako kubwa unazidi kusapoti kazi zetu.